Karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambapo unapata habari za kiburudani na stori zote zinazozidi kutrendi katika mitandao ya kijamii. Moja kati ya stori kubwa sana ambayo imetrendi kwa muda mrefu sasa ni kuhusiana na Anjella wa Konde Gang ambaye alikuwa yuko chini ya record label ya Konde Music Worldwide, kusemekana kwamba kwa sasa hayuko tena chini ya record label hiyo ya Konde Music Worldwide ambayo inamilikiwa na msanii Harmonize. Stories zimekuwa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii ikisemekana kwamba Harmonize alimfukuza Anjella bila kumpa kitu chochote kile na maisha yake kuwa magumu mtaani. Anjella juzi kati aliweza kufanyiwa mahojiano mafupi kabisa, ijapokuwa hakuhitaji kuendelea kuzungumzia, akisema kwamba atazungumzia swala hilo siku ambayo atapanga, ila kwa sasa bado kuna vitu vingi sana ambavyo havijakaa sawa. Stories zilizopo ni kwamba Anjella ndiye ambaye aliyeweza kuomba kuvunja mkataba na record label hiyo Konde Music Worldwide, na ina maana sio Harmonize ambaye alikuwa anahitaji Anjella atoke katika record label hiyo, ila Anjella ndiye ambaye alihitaji kuvunja mkataba na record label hiyo Konde Music Worldwide. Ni story ambazo zimekuwa zikitrend sana katika mitandao ya kijamii na kila mmoja kuhitaji kufahamu kwamba ni kwa nini Anjella aliweza kufanya hivyo. Lakini baadhi ya watu wanasema kwamba Anjella alishawishiwa sana na watu wa upande wa pili, yani upande wa WCB, tukizungumzia kwa upande wa HBaba, lakini pia Mwijaku pamoja na Baba Levo. Ni watu ambao wamekuwa wakimpost sana Anjella wakisema kwamba amechezewa sana na Harmonize, lakini pia Harmonize amemharibia maisha. Mara wengine wanasema kwamba Harmonize alimpatia ujauzito Anjella na hadi ujauzito ule kuweza kufikisha muda wa miezi 5, lakini baadaye Anjella akaweza kutoa. Ni baadhi tu ya watu ambao wamekuwa wakizungumzia masuala hayo wakisema kwamba Anjella ameharibiwa maisha na mzee mzima Harmonize. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Anjella alikuwa ni mtu ambaye hafahamiki, na kipindi kile ambapo Harmonize alimsaidia Anjella akiwa hana kitu chochote kile, yani maisha yake yalikuwa sio kama ambayo anayo sasa hivi, alikuwa hafahamiki na hamna mtu yote yule ambaye alijitolea kumsaidia. Lakini kwa upande wa Harmonize aliweza kujitolea kumsaidia Anjella na kumsaini katika record label ya Konde Music Worldwide. Yani haikuchukua muda mrefu, hapana. Alivyomuona tu akamchukua akampeleka Konde Gang na pia akaweza kumsaini na wakaanza kufanya kazi kwa pamoja, wakaachia ngoma zao ambazo waliweza kushirikiana, lakini pia nyingine ambazo Anjella aliimba mwenyewe, yani single. Sasa kitu ambacho kimeweza kutrend ni baada ya clip mbalimbali kuweza kuonekana Anjella akiwa anaimba baadhi ya nyimbo za mzee mzima Diamond. Na kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Anjella alikuwa chini ya record label ya Konde Music Worldwide ambayo inamilikiwa na msanii Harmonize ambaye hana maelewano mazuri na timu nzima ya WCB Wasafi, sio Diamond, sio Babu Tale wala sio Salam SK, huwa hawapatani vizuri na mzee mzima Harmonize. Sasa Anjella kuonekana kwamba anasikiliza nyimbo za Diamond na kuonekana kwamba anazifurahia sana ni kitu ambacho kimeweza kuzua gumzo na kusema na watu wengi kusema kwamba labda kuna kitu ambacho kinaendelea, labda kuna watu ambao ni upande wa WCB waliweza kumdanganya Anjella na kuweza kumfanya atake kuvunja mkataba na msanii Harmonize. Ni kitu ambacho kimeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii kwamba Anjella kuna mtu ambaye ameweza kumshawishi na kumfanya atake kuvunja mkataba na record label ya Konde Music Worldwide na vitu kama hizo. Katika nyimbo ambayo Harmonize aliweza kushirikishwa na Kontawa, nyimbo ambayo inaitwa Champion, nyimbo ambayo Harmonize amezungumza kwamba umemshika kichwa Anjella na kumfanya asiwe tena mmoja kati ya wasanii wa Konde Music Worldwide, na kwa sasa wasanii waliobaki pale Konde Music Worldwide ni Ibra pamoja na mzee mzima Harmonize. Klipu ambayo unaiona hapo ni klipu ambayo inamuonyesha Anjella akiimba nyimbo ya mzee mzima Diamond. Je, unadhani kwamba hiyo ndo sababu ya Konde Gang kuweza kumtimulia mbali Anjella, au Anjella kuna mtu ambaye kweli aliweza kumshika kichwa mpaka kufikia hatua ya kuidai kwamba anataka avunje mkataba na Konde Music Worldwide? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe kwa habari na matukio mbalimbali ambayo